Niambia jipe moyo, ninaenda kukutia nguvu, upasue wingu la mabishopo, uende juu, uende juu, uende juu.
Tupate wapi tena mtu kama huyu? Tupate wapi tena mtu kama huyu ambaye Mungu anakaa ndani yake, ambaye Mungu anakaa ndani yake.
Ufunuo wa Yohana sura ya 13 mstari wa 5. Kisha huyo mnyama akaruhusiwa kusema maneno ya kujigamba na kumkufuru Mungu. Akaruhusiwa kuwa na mamlaka kwa muda wa miezi 42. Basi akaanza kumtukana Mungu, kulitukana jina lake, makao yake na wote wakao mbinguni. Aliruhusiwa kuwapiga vita na kuwashinda watu wa Mungu. Alipewa mamlaka juu ya wote wa kabila, kwa kila kabila, ukoo, lugha na taifa. Wote waishio duniani watamwabudu, isipokuwa tu wale ambao majina yao yameandikwa tangu mwanzo wa ulimwengu katika kitabu cha uhai cha mwana kondoo aliyochinjwa. Aliye na masikio na ayasikie maneno hayo ambayo Roho aliambia kanisa. Aliyepangiwa kuchukuliwa mateka lazima atatekwa. Wa kuuawa kwa upanga atauawa kwa upanga. Hivyo watu wa Mungu na wawe na uvumilivu na imani. Amen. Nimeamuriwa tena kusema katika maneno ya unabii wa Bwana, na ningependa kila aliyepewa kunisikiliza apate kuwa na umakini ndani yake ili kunisikiliza tena kwa bidii na kuyazingatia sana, maana mambo ambayo nimeagizwa katika maneno haya ni mambo mengine yanakuja hizi siku za usoni yatatimizwa, na mengine yake sasa yanaendelea kutimia, na mengine pia yametangulia kutimizwa. Amen. Na katika roho ya unabii wa Bwana, maneno ya Bwana yanatuagiza katika kufahamu ni kipi au ni nini kinachoendelea kutendeka katika uso wa dunia. Mengine yatakuwa ni maneno ya kutataniza katika ufahamu wa mwanadamu. Ni kwa kuwa wanadamu wengi wamejawa na ile roho sawa na ya Nikodemo. Lakini sasa nataka kusema nini?
You only got one mama, you only got one pa, you only got one life to live, no matter who you are. You can go the whole world over, every city has its dawn. But everybody living has one place where he was born.
Na sherehe zilikuwa kama vile unavyoona, zaidi ya watu nusu milioni wasiojua wanachokimbilia ni nini waliandamana na kuenda kusherehekea na kushuhudia siku hii kubwa ya kupasishwa kwa katiba ya Kenya, kama mtumishi wa Mungu Mackenzie alivyoitabiri na kuinena kiwaziwazi mwezi wa 6. Wengi hawangeweza kumwelewa, wengi walimtukana, wengi wakamkejeli, wengi wakamuita majina ya kila aina, lakini yeye alisimama kulingana na alivyosikia sauti ya Mungu ikimnenea. Na baada ya miezi miwili katiba ikapita. Sasa basi, hebu tuangalie na tusikize tena yale maneno aliyoyanena mwezi wa 6. Na je, saa hizi baada ya katiba kupitishwa ana yapi mengine, au yuko na utabiri gani mwingine, au Mungu amemnenea nini tena kuhusu na baada ya katiba kupita?
Nataka niwaambie, amini na waambieni maneno haya, muipinge katiba, muifanye vipi, lakini leo nataka niwahakikishie wazi, sawasawa na unabii ulivyotabiri kuhusu huyo mpinga Kristo anayekuja kusimama, katiba itapita.
Na sasa imekwisha kuhalalishwa katika sheria za nchi hii. Sio nchi ya Kenya itafanya haya peke yake. Haya yatatendeka na yataendelea kufuata kama Kenya ilivyofanya. Katika mataifa mengine na falme mbalimbali, mtasikia kwa habari za siku zijazo jambo kama hili lililotendeka nchi hii pia likitendeka kule.
Wakristo wengi maneno kama haya hawatayaelewa kamwe. Lakini kwa yule ambaye Mungu amemjaza Roho Mtakatifu na kwa yule ambaye Mungu alimchagua, kwake yeye maneno haya yatamuelea haraka. Kitabu hiki cha Ufunuo au Biblia tulizo nazo saa hizi ziliandikwa miaka 2000 iliyopita. Lakini baada ya miaka 2000 imepita sasa, Ufunuo unaanza kujitokeza na unabii unaanza kutimia. Na hivi sasa tunashukuru Mungu kwa sababu umetimia kwetu hapa nchini Kenya. Wengi watapinga kama vile walivyopinga wakati wa katiba walipoambiwa katiba itapita. Hivi sasa baada ya katiba ya Kenya kupasishwa tarehe 27 mwezi wa 8 mwaka 2010, naye mtumishi wa Mungu Paul Mackenzie ambaye Mungu anamtumia hapa hapa mjini Malindi alihubiri siku moja ya Jumapili ya tarehe 2 mwezi wa 9 mwaka 2010 kuhusu vile nchi zingine zitakavyoiga mfano wa Kenya, kwani hii ni roho inayoenea inayosambaa. Na baada ya mahubiri aliyohubiri siku hiyo, dukuduku zetu au wanahabari wetu walioko sehemu mbalimbali wakatupasha ya kwamba nchi zingine tayari zimeanza kuiga mfano wa Kenya. Kwa mfano, nchi ya Zimbabwe hiyo nayo pia imeanza kuandika katiba mpya na pia wanataka referendum mwakani huu huu.
I'm Reverend Gerald Mubaira, founder president of Multiracial Christian Democrats. Coming to the issue of a constitution in Zimbabwe, we need a new constitution. The referendum which was called for by ZANU-PF, our position was no referendum, but people were hoodwinked by NCA and MDC, and they campaigned, vote no. People voted no to the draft constitution which was tabled by ZANU-PF. Our position was no referendum. If the constitution was not right, why call for referendum? Our point, our stance was, let's perfect the draft constitution before we call for a referendum. There is no hurry about it. No referendum until we have a perfect draft constitution. Please, Zimbabweans, we must know what is going on. We don't want to be misled. We don't want to regret. This is our country. We cannot be represented by a divided group of people of an opposition party.
It's not democratic. That's not it. It's not right. Hey, may God help us. Please, let's pray for what is going on, because this will determine the future and prosperity of Zimbabwe. I don't know what to tell you, but Zimbabweans, it's a high time that we know what is going on. Pray and trust God to intervene in a special way. Things are not right. May God help you and may God bless you as you pray for our country. I thank you.
Na pia tena nchi jirani ya Sudani, Sudani Kusini, pia nayo pia imeitisha referendum ili kubadilisha au kuandika upya katiba yao. Watazamaji na wasikilizaji, mambo mengine hautayaelewa, lakini inakupasa usome andiko lako, usome Biblia yako na usikize wapakwa mafuta wa Mungu ambaye Mungu amewatuma kwetu sisi kwa kizazi hiki, waje watueleze na kutufafanulia vile maandiko yanasema kuhusu siku za mwisho.
Lakini ningependa mfahamu mambo haya ya kuwa hii ni roho ambayo iko kazini, na hii roho haitoki kwa Mungu, bali inatoka kwa yule joka la zamani. Na katika habari za falme za dunia zipo na zimekuwepo na zimeendelea. Na falme hizi katika kutawala kwake, nataka tuelewe na tufahamu leo, kama hatukujua, utawala wa dunia hautoki kwa Mungu. Ni roho inayotoka kuzimu au inatoka kwa Ibilisi ili kumiliki wanadamu chini ya jua. Na kuthibitisha ya kuwa haitoki kwa Mungu, hakuna falme hata mojawapo au utawala wowote au serikali yoyote iliyopo duniani leo inayoitii sheria ya Mungu au kufuata kanuni ya maandiko ya Bwana. Kila ufalme na kila utawala unatawala kulingana na ile roho inaosukuma ndani ya watawala. Amen. Na roho hii ndiyo hii inayozungumziwa hapa na Yohana akiwa katika kisiwa cha Patmo. Na kwa sababu yalitabiriwa ya kuwa yatakuja, hakuna njia tutaweza kuyazuia yasifike. Haleluya. Na hivyo basi kila jambo linalotendeka chini ya jua katika tawala na falme za dunia iko katika mwelekeo na harakati ya kupanua mipaka ya utawala na umilikaji wa kishetani. Na ndiyo maana utaona wanadamu wanaongozwa kinyume na Mungu, si vile Mungu angependa. Hizo ndizo tawala za ulimwengu. Maandiko yanasema kilichozaliwa katika roho hicho ni roho, na kilichozaliwa katika mwili ni mwili kadhalika. Na ikiwa tawala hizi hazitokani na Mungu, basi haziwezi kutii Mungu. Haleluya. Amen. Na ndiyo maana katika uso wa dunia mambo mengi yanaendelea na yanafanyika, lakini mwanadamu amepungukiwa na ufahamu na kutambua, akapungukiwa na kujua ni nini kinachoendelea kutendeka katika uso wa ulimwengu. Katiba imepita na halaiki za wanadamu wameshangilia jambo hili, kama tulivyoshuhudia katika vyombo vya habari na matelevisheni. Ulimwengu umepokea katiba hii kwa njia ya furaha sana, na wafalme wametoka sehemu mbalimbali na viongozi wakubwa wa tawala za dunia wamekuja kuadhimisha siku hii ya katiba kupitishwa. Haleluya! Na imekuwa ni sherehe kubwa na yenye kufurahisha wengi, maana yamkini imekuwa dhahiri wamelipokea jambo hili kwa raha nyingi. Lakini naweza kusema si kupenda kwao, ni kutokujifahamu na kutokujielewa, bali kilicho pale ndani wanasukumwa na hisia ya roho wasioelewa inatoka wapi. Lakini leo jua inatoka kwa shetani, ili kuharakisha kusimamishwa kwa yule mpinga Kristo ili afanye utawala wake. Amen. Haleluya. Mambo yanakuja na yatatimia sawasawa na manabii walivyotabiri, na hayana budi kutukia na kutimizwa. Lakini wewe Mkristo, siku ya leo tambua kuna mahali dunia imetoka na kuna mahali dunia inaenda. Na ufalme wa dunia au falme za dunia na utawala wake zinasukuma dunia waifikishe mwisho wake. Ingawaje wengi wamelishangilia hili jambo na kulisherehekea kuwa ni jambo kubwa na la kukaribishwa, na wengi wamesema sasa ndiyo Kenya imeokoka, lakini naweza kusema ndiyo Kenya imeangamia. Nasema katika maneno ya Bwana, ni kwa sababu ulimwengu umeyakaribisha kwa raha, lakini kwa mtu aitwaye mtakatifu na mteule wa Mungu, jambo hili limetendeka akimwaga machozi, kwa sababu dunia iko katika raha yake na kustarehe, ikiadhimisha na kupitisha sheria zilizo kinyume na Mungu ambazo zinaenda kumshinikiza mtu aitwaye mteule na mtakatifu kuenenda kinyume ili amwabudu shetani. Hivyo basi, wakati ulimwengu unafurahi ni wakati wa wateule kulia. Wakati wengi wamelipokea kwa raha ni wakati wa mtu kama mimi ambaye nimejaliwa kufahamu ni nini kinatendeka katika ulimwengu wa roho, wa kulia, kwa sababu hazikuja nyakati za kushangilia kwa watakatifu, bali ni nyakati za kilio na maombolezo. Amen. Hallelujah. Haya yote shetani anayafanya akitumia watawala na akitumia wafalme. Anayafanya kwa sababu kuna mahali amelenga, na mahali ambapo amelenga ni mahali tunapoelekea kutimizwa ile dhiki kuu iliyotamkwa na nabii Danieli pamoja na Yesu Kristo, inayokuja kuupata ulimwengu. Na dhiki hii kuu itakuja kuupata ulimwengu, lakini kilio kikuu kitakuwa ni cha Wakristo. Haleluya. Kwa hivyo naweza kusema kwa Wakristo walioshikamana vyema na Mungu wao, kuna wakati wa kilio na wakati mgumu kwenu umeanza kuchukua nafasi, hatimaye kutimizwa na kukamilishwa. Hivyo basi, Kila mmoja awe tayari, ili ukijaliwa kuyapata wakati yamesimama kileleni, upewe roho ya kuvumilia na kustahimili. Ni kwa sababu usipopokea roho ya kuvumilia na kustahimili, utamkana Yesu na umugeukie shetani, ukubaliane na yeye, ili upate kustarehesha maisha yako na moyo wako. Hallelujah. Amen. Kwa hivyo ninaposema mambo haya, sisemi kwa sababu nina raha. Ninayosema kwa sababu nina msukumo, nimesukumwa na Bwana kuyatangaza. Lakini ndani yangu ninalia kwa sababu ni wakati mgumu umeingia. Na nasema nini? Nataka sasa ufahamu jambo moja, ya kuwa shetani ameendelea kujitayarisha pamoja na wote aliyowafanya mateka akiwatumia duniani, na ameendelea kujiandaa, na ameendelea kujiami, na ameendelea kujijenga. Mwisho atajitokeza na its true colors, akiwa kinyume cha kanisa la Yesu Kristo duniani kote. Haleluya. Nimewaambia mara nyingi, mumekuwa mkisikia mataifa yakisema Vision 2030, Vision 2030. Sijui kama wewe mtu wa Mungu ushawahi kuomba na ukamuuliza Mungu akufunulie nini maana yake Vision 2030. Wanadamu wanajiandaa, lakini hawajiandai kwa kupenda, ni kwa sababu ya roho ya shetani iliyo ndani yao, ile ya kumpinga Yesu inayofanya kazi ndani yao, ili ifikapo mwisho au kufikia kilele cha mwaka wa 2030, mataifa mengi duniani yatakuwa sasa yametawaliwa na shetani kikamilifu. Haleluya. Haleluya. Na ndiyo maana ya kitu kinaitwa Vision 2030. Watu wanaambiwa ni kuendelea, tutaendelea sana. Watu wanaambiwa ni kufika mbali, tutakuwa tumefika mbali. Lakini kuendelea kule hujajiuliza ni kwa njia gani? Je, ni kwa kumwabudu Mungu aliye hai au ni kwa kumtumikia shetani vilivyo? Leo tambua jambo hili. Kuendelea kule ni kwa kujitoa na kumtumikia shetani vilivyo, na tena vile vile si kwa kumwabudu Mungu aliye hai, bali ni kwa kusimama kinyume na Mungu. Na ndiyo maana tumesikia habari ya hiyo roho iliyo ndani ya yule mnyama. Yule mnyama ni ufalme au mfalme anayesimama hizi siku za karibuni usoni hapa tunapokwenda, atasimamisha mamlaka yake. Na maandiko yametuambia aliruhusiwa kuwapiga vita na kuwashinda watu wa Mungu. Alipewa mamlaka juu ya watu wa kabila, wa kila kabila, ukoo na lugha na taifa. Wote waishio duniani watamwabudu, isipokuwa tu wale ambao majina yao yameandikwa tangu mwanzo wa ulimwengu katika kitabu cha uzima cha Mwana-Kondoo. Amen. Aliruhusiwa kuwapiga vita. Sijui kama ushawahi kukaa na ukamuuliza Mungu, kwa nini kila nchi, kila utawala, kila taifa? Kisikia Kenya inajenga wanajeshi au iko na wanajeshi, na kila mwaka, kila wakati majeshi wanaongezwa, si ndivyo? Na wanajifunza kazi ya vita, ama sivyo? Tanzania majeshi yako, Uganda ina majeshi yake.
Amerika ina majeshi yake, na dunia nzima, mataifa yote, kila utawala una majeshi yake. Je, ushawahi kujiuliza haya majeshi yote yanaenda kupigana na nani? Kenya majeshi chungu mzima na vifaa vya kupiga vita. Tanzania vile vile na vifaru vya vita. Na kila mwaka kuna mpango wa utawala katika serikali, majeshi yaongezwe. Haya majeshi yatatumika kupigana na nani? Na ni nani anayekwenda kupigana na haya majeshi? Hata Amerika meli ziko baharini huko zimejaa majeshi, ndege za kivita, lakini wanapigana na nani kule baharini? Sielewa. Haleluya. Hii ni mbinu ya Ibilisi akitumia wafalme na serikali za dunia. Anaendelea kuandaa jeshi la vita kupigana na wateule. Nikikuuliza majeshi haya yanaenda kupiga nani risasi, utasema ni nani? Lakini leo ukiwauliza watakwambia wanalinda nchi. Nchi inalindwa ikiwa na taabu gani? Nani kavamia nchi? Nani kavamia nchi? Ukifikiria vizuri, jeshi la nchi ya Kenya linaweza kutulinda sisi sote? Linaweza? Maandiko yanasema mtu akeshaye akilinda nyumba, Bwana asipoilinda nyumba ile, akeshaye kuilinda afanya kazi bure. Hallelujah. Amen. Haya basi, dunia nzima, kila nchi, hata kale kadogo kabisa kana majeshi. Hii roho inatoka wapi? Ya kuwa kila moja katika kila utawala lazima kuwe na majeshi, na majeshi haya hayapunguzwi, yaongezwa kila mwaka, kila siku yanaongezwa. Hallelujah. Amen. Na wameshindwa kuzuia vita duniani, watu wanapigana hivyo hivyo tu na majeshi yako. Ni mbinu ya shetani. Fahamu leo hii, hii ni mbinu ya shetani. Mwisho, wakati huyu mpinga Kristo atakaposimamisha, wakati yule mnyama anayekwenda kuleta alama ya 66, yule mfalme anayekuja kuleta alama ya 66.
Ile alama ya 66 sasa imeanza kutumika. Unapoona picha hiyo inayopita hapo, unaona huyo mwanaume ambaye amevalia nguo nyeusi anaingia kwa hiyo duka na anaanza kuokota bidhaa moja baada ya nyingine, akizitia ndani ya makoti yake, kwani hiyo si kawaida. Mara nyingi wengi huingia katika supermarket na wakachukua vile vikapu vya kutilia vitu, lakini mtu huyu anazibeba mwenyewe, anazitia ndani ya koti. Lakini kuna makamera ambayo yanamwangalia na mapolisi wanashangaa huyu mtu ni mtu wa aina gani. Lakini anavyozidi na kuendelea kuokota okota bidhaa anazohitaji, mwishowe askari mmoja anamwandama. Lakini kabla mwanaume huyu atoke nje ya duka, unaona anachukua risiti, kumaanisha kuwa tayari ameshalipa. Lakini sisi hatukumuona akilipa. Inamaanisha kwamba tayari wakati ule alipokuwa akiokota okota zile bidhaa, kuna sensa fulani ya kielektronikia ambayo ilikuwa ikiwasiliana na kompyuta na ile alama ya 66, na akalipa moja kwa moja bila kutoa pesa mfukoni. Mambo mengine ni magumu, tutawahi hubiriwa na mtumishi wa Mungu Mackenzie. Lakini kwa yale machache ambayo umeyaona na kuyatazama, yazingatie na uiangalie kanda hii mara nyingine na ingine tena, kwa sababu maneno anayotamka mtu huyu si maneno ya kawaida.
Nyakati itakapowadia na waangalie waone sasa wamekamata dunia sawasawa, ndipo wakati majeshi, maana tunaenda na siku moja katika miaka tunayoelekea kabla mwisho wa dunia, wakati unakuja ulimwengu mzima utatawaliwa na mfalme mmoja. Huo utawala. Na nikikwambia huo utawala lazima ufahamu. Utawala ambao umekuwa nyuma kusukuma mambo haya ya katiba kwenda through. Si lazima nikwambie kwa jina. Kama una macho ya kutazama ona, na kama una masikio ya kusikilia sikia. Huo utawala umetumia fedha, umetumia uwezo ulio nao kuhakikisha katiba iliyojaa shetani Kenya inapitishwa. Ninakuambia mambo yanayokuja. Fahamu niko katika roho ya unabii wa Bwana. Na katika Afrika nzima utawala huo ambao unasukuma roho ya mpinga Kristo kusimama umecreate interest ndani ya East Africa. Wanaanza na East Africa ndani ya Afrika nzima. Na sasa kile kilichotendeka kitawavutia mataifa mengine ya Afrika waone ni kitu mzuri, kitu kizuri cha maana. Na sasa wanaenda kutengeneza uchumi wa Afrika Mashariki. Na wakati unapokwenda kutawaliwa na mfalme mmoja, sasa atakuwa na mamlaka juu ya majeshi yote duniani kote. Tuko pamoja? Na anapokwenda kuwa na mamlaka juu ya majeshi yote, ni wakati ambapo sasa sheria zitapitishwa ya kuwa kila mwenye mwili lazima ipokee chapa au auawe, au kila mwenye mwili lazima amwabudu huyo mfalme. Utakuwa hauna mahali pa kukimbilia, maana atatumia jeshi ambalo limekwisha kuandaliwa na kuundwa na kutayarishwa miaka na miaka, karne na karne katika uso wa dunia, katika ndani ya kila utawala. Hayo majeshi yote yatakuwa chini ya uwezo wake. Haleluya! Na hao sasa ndio sasa wakati wataingia kazini, ile shetani alikuwa amekusudia ni kumlazimisha mtu aitwaye Mkristo amkane Mungu. Maandiko yametuambia hapa katika mstari wa 6, basi akaanza kumtukana Mungu na kulitukana jina lake, makao yake na wote wakaao mbinguni. Huyo mfalme ndipo atakuwa na kile kiburi cha shetani, naye atasimama aanze kutukana mpaka Kristo Masihi wa Mungu. Ataanza kutukana Mungu, ataanza kutupa kila neno la matusi juu ya Mungu wetu, na itakuwa ni kila mwenye mwili asiyekubali kumwabudu atalazimishwa amwabudu, sivyo upanga utamkula au atauawa, na stori yake ishie pale. Na hapo ndipo sasa maandiko yametuambia katika kitabu hicho mstari wa 10, aliyepangiwa hizo siku. Hiyo ni kuambia there is no way you can escape unless you die before. This is the word of God. Amen. Kwa hivyo lazima upewe kuvumilia, omba sana, no escape. Anasema mstari wa 10, aliyepangiwa kuchukuliwa mateka lazima atatekwa, wa kuuawa kwa upanga atauawa kwa upanga.
Hivyo watu wa Mungu na wawe na uvumilivu na imani. Kuna mahali tunaelekea wapendwa, kuna mahali tunaenda, si kwa raha, ni kwa kilio. Yesu anakuja kupingwa na serikali za dunia wazi wazi. Yesu anakuja kupingwa na ufalme wa shetani hadharani, akitumia mamlaka aliyojiundia kutawala dunia. Hivi East Africa imeunganishwa, na tutaenda na mwisho tutakuja kuwa na mtawala mmoja wa East Africa. Ninakuambia mambo yanayokuja. Fahamu niko katika roho ya unabii wa Bwana. Na katika Afrika nzima utawala huo ambao unasukuma roho ya mpinga Kristo kusimama umecreate interest ndani ya East Africa. Wanaanza na East Africa ndani ya Afrika nzima. Na sasa kile kilichotendeka kitawavutia mataifa mengine ya Afrika waone ni kitu mzuri, kitu kizuri cha maana. Na sasa wanaenda kutengeneza uchumi wa Afrika Mashariki.
There's so much more we could do and want to do in partnership with you. It could provide millions of dollars in grant assistance to Kenya that you would know how to use well to build this great nation. So if you make these changes, I promise you, new foreign private investment will come in like you've never seen. As I told your president and prime minister, who I met with jointly yesterday, Americans, I can only speak for America, Americans want to do business here.
Wanapoandamana wakiwa na mabango, wengine kwa mikutano.
Huo utawala. Na nikikwambia huo utawala lazima ufahamu. Utawala ambao umekuwa nyuma kusukuma mambo haya ya katiba kwenda through. Si lazima nikwambie kwa jina. Kama una macho ya kutazama ona, na kama una masikio ya kusikilia sikia. Huo utawala umetumia fedha, umetumia uwezo ulio nao kuhakikisha katiba iliyojaa shetani Kenya inapitishwa ili tufanane na wao. Wao kwao ni halali mwanaume kuoa mwingine. Hiyo ni sheria katika nchi hiyo na huo utawala. Hallelujah. Sasa creating the interest of East Africa, wanaenda kutengeneza uchumi wa East Africa. Itakuwa kivutio cha Afrika nzima na Afrika yote itajiunga pale. Mwisho Afrika yote itakuja kuwa chini ya utawala mmoja. Amen. Sasa Europa imeungana. Hallelujah. Tuko pamoja. Europa imeunganishwa kupitia kwa fedha. Sasa wako under one currency. Afrika itakuja kutimia hii, na si kitambo, karibuni sana. Lakini nataka nikuambie hili ili ufahamu haya yote hayatendeki kwa sababu ni mpango wa mwanadamu, bali ni mpango wa shetani akiwa ndani ya mwanadamu. Mwisho waje wampinge Mungu. Na hivyo basi fahamu hivi, yametimizwa kama vile unabii ulivyosema. Lakini wewe ukipewa kuendelea kuishi, endelea kuomba rehema na roho ya uvumilivu. Mambo We are coming from a better position to the worst. Mambo hayaendi kuwa mazuri. Hallelujah. Naweza kuwa hata wewe umesherehekea na ukashangilia sana, lakini majeshi haya unayoyaona yanatawala na yako katika kila nchi ndiyo yatatumika mwisho, na ndiyo yatatumika kuua, ili kushurutisha mwanadamu akubali utawala wa huyo mnyama, huyo mfalme. Maandiko yanasema na wanadamu watamwabudu, isipokuwa tu wale ambao majina yao yameandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo wa Mungu. Na haya yameandikwa toka misingi ya ulimwengu. Nasema nini? Hao hawawezi kubadilika. Kile Mungu ameweka ndani yao hawawezi kubabaishwa na jambo lolote. Na wale wako tayari, yule wa kufa yuko tayari kufa, yule wa kwenda magerezani yuko tayari kwenda gerezani, lakini hatabadilisha msimamo wake na Mungu wake. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Na utawala wa dunia unaendelea kujitayarisha vilivyo na kujikuza. Nataka niwaambie, we can do nothing about that. Hakuna njia tutazuia, lazima yatatimizwa kama maandiko yasemavyo. Hallelujah. Yote ni mbinu ya shetani. Na siku ambayo mwana wa Adamu atakuwa anashuka kutoka mawinguni, shetani kile anatayarisha ni hiki: atakuwa tayari yuko na jeshi kubwa, jeshi la kiroho za mapepo na jeshi la kisilaha za dunia. Anatayarisha kwa njia mbalimbali, anatayarisha kwa njia ya kujipatia wafuasi wengi, na kwa njia pia ya kuingia na kuwatumia wanadamu kimapepo, na pia kuwatayarisha kwa jinsi ya mwili, ama physical way, kama vile haya majeshi. Hallelujah. Na utawala wa kiimla ulio kinyume na Mungu. Amen. Anaendelea kutayarisha haya yote, lakini maandiko yanatuambia nini? Ndio udhibitishe ni ukweli. Biblia inatuambia hapo mwisho Yesu atakaposhuka kuja kulitwaa kanisa lake, malaika watatumwa pembe nne za dunia, watakusanya wateule waliosalia na watakaofufuliwa. Hallelujah. Na watakutanika one point katika Yerusalemu mpya, mji mtakatifu wa Bwana unaoonekana katika roho ukishuka kutoka mbinguni na hadi kuja chini kwa ajili ya wateule. Hallelujah. Amen. Biblia inasema na Yesu Kristo atakapokuwepo mahali pale na wateule wake, shetani atawachochea sasa yale majeshi, kama vile ulivyosikia, atakuwa na vita na watakatifu, atakuwa na vita na Kristo Masihi wa Mungu. Atawatayarisha waje wazunguke mahali hapo ambapo Yesu amekusanyika na watakatifu na wateule, ili avamie apate kuangamiza. Lakini maandiko yanasema wakati watakapozunguka Yerusalemu mpya kwa ajili ya kuvamia wateule, kule juu mbinguni, Bwana wa majeshi aliyeumba mbingu na nchi atakuwa anamulika shetani na jicho lake lile linaona mpaka kuzimu sawa sawa. Na anapomtazama, anapowazungusha jeshi lake kinyume cha wateule, maandiko yanasema saa ile amewazunguka na wamekamilika wote, moto utashuka kutoka mbinguni utawalamba wote kwa jina la Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Amen.
Shetani amedanganya wengi katika dunia. Amewatumia wafalme, ametumia mamlaka ya ulimwengu ili kujinufaisha na kupanua utawala wake. Lakini haya yote naweza kumwambia shetani anafanya kazi ya hasara. Hallelujah. There is no way we can be defeated tukiwa na Yesu wetu. Hakuna njia. Kwa hivyo shetani anafanya kazi ya hasara kwa sababu amewadanganya kwa kuua wateule ndiyo suluhisho, na anafanya kuvamia kambi ya Yesu Kristo na watu wake kuwa atafanikiwa ili amiliki dunia milele na milele. Lakini maandiko yanasema moto utakapowalamba shetani mwenyewe atashikwa kama parare, atashikwa parare, atashinikizwa mpaka ziwa la moto, atakaa hapo milele na milele. Hallelujah. Amen. We are serving a mighty God and we need to abide with him. We need to abide in him. We need to stay with him. Tena tukiwa waaminifu. Wateule, hali ambayo inafuata dunia ni hali ya kuhuzunisha na kuvunja moyo, lakini ningependa kuwaambia jipeni moyo. Jipeni moyo watu wa Mungu. Kuna mahali Mungu anatupeleka. Kuna mahali Mungu atamwaibisha shetani. Kuna mahali Mungu atamfikisha shetani mwisho. Na hapo ndio mwanzo wa utawala wetu na Yesu wetu. Ndio mwanzo wa utawala wetu na Mungu wetu. Nasi tutatawala milele na milele. Hallelujah. We shall reign with our Lord Jesus forever. Saa hii mabalozi wa Yesu si chochote kwa watawala wa dunia. Mabalozi wa Yesu kwa watawala wa dunia na wafalme wanaonekana kitu ovyo ovyo, wanaonekana hawafai. But that day I will step on those kings in Jesus' name. Wacha tukae kana kwamba hatuna nguvu, lakini tunazo nguvu ndani ya Roho. Wacha tukae kana kwamba hatujiwezi, waendelee kutunyanyasa na kutupeleka vile wanataka. But a day is coming. Siku inakuja. Waendelee kutunga sheria za kuhalalisha dhambi itendwe. Si neno. But twamuomba Mungu wetu atupe kuvumilia. Hallelujah. Hata wakiruhusu abortion, sisi hatutafanya abortion. Amen. Ninawaambia sheria zinakuja na makanisa yatakuwa katika vifungo vikali vya sheria za nchi. Lakini wanaotumika wanatumika bila kujielewa wanafanya nini. Hawaelewi kuwa wanaenda kinyume cha Mungu. Ukiwauliza watakwambia utawala wao umetoka kwa Mungu. There is nothing like that. Kama ungekuwa unatoka kwa Mungu wangetii Mungu. Hallelujah. Lakini unatoka kwa shetani na wanafanya ya shetani. Watu wa Mungu, jiepusheni na sheria za utendaji dhambi. Vumilieni katika hali zote ngumu, maana katika kuvumilia kwenu kutawazalia matunda yaliyoiva.
Mstari wa 5 unasema, kisha huyo mnyama akaruhusiwa kusema maneno ya kujigamba na makufuru na kumkufuru Mungu. Akaruhusiwa kuwa na mamlaka kwa muda wa miezi 42. Kipindi chake cha kutawala kitakuwa miezi 40 na ngapi? Hiyo ni miaka mingapi? 3.5. Katika miaka 3.5 kitachafuka duniani. Na sasa alama ya 66 imeanza kufanywa majaribio katika ule ufalme ulioshinikiza katiba ya Kenya kupitishwa. Nafanyiwa majaribio. Hallelujah. Niliangalia wanadamu vile wamerauka Uhuru Park, nikasikia kulia. Nikasema hata wengine yamkini wamelala pale. Saa 12 Uhuru Park imejaa. Nikasema ingekuwa ni mkutano wa Yesu kweli wangeenda hivi. Hata Yesu anapotangazwa, hata wafalme hawaoni kama ni chochote hicho. Hata hawawezi kufeel anything. Sijawahi kusikia tangu uhuru na kuumbwa kwa nchi ya Kenya ya kuwa siku moja kuna mkutano wa Injili ulitangazwa na mawaziri pamoja na hata ma MP wote na maraisi na makamu wao wote wameenda hasa convoy katika mkutano wa Yesu. I've never heard about that. Lakini ya kwenda kupitisha divorce halali na pamoja na kutoa mimba ni halali, hiyo watafika. Vipofu wanadamu hawajui kule wanakokwenda. Watu wameshangilia vitu vimeandikwa na mwanadamu. Katengeneza maneno yake akaandika makaratasi tu. Yamefanya watu walale Uhuru Park. Yamefanya watu warauke 12 wajazane pale. Haya, tangaza mkutano wa Crusade Uhuru Park, uniambie ni wangapi watakuja. Hivyo hivyo mnavyodharau neno la Mungu, hivyo hivyo ndivyo mtakarangwa jehanamu msipotubu nyinyi. Ni nani aonekaye kutetemeka mbele ya huyu Mungu anayetisha? Wamejazwa roho ya kiburi na ukaidi wafalme wa dunia. Hawababaiki, hawatishiki. Kwa huyu Mungu akitajwa tunasikia kukatika katika. Lakini wakisikia Obama amesema, wote wanasikia muharo. Mwanadamu amepotea. Na wanapohubiriwa wanasema mnataka sadaka zetu. Nani anataka sadaka yako? Itanipeleka wapi wewe? Yesu anakuambia tubu. Siku inakuja na huo utawala unaofurahikia utaisha. I tell you, kuna siku inakuja wafalme wa dunia hawatatawala tena milele. A day is coming. Hautasikia taarifa ya mawaziri wametembea Kakamega. A day is coming. Hautasikia kuna kitu kinaitwa bunge la Kenya. Siku inakuja. Tetemekeni wafalme wa nchi. Tetemekeni nyinyi watawala na mawaziri. Tetemekeni. Siku inakuja viti vyenu vitakuwa hakuna. Na tule tumutu ovyo ovyo kama Elia, mtatuona tukipita pita mbele kwa jina la Yesu.
Tell you the truth, siku inakuja Kenya haitatawaliwa na mfalme wa dunia, haitatawaliwa na mwanadamu. Siku inakuja Amerika haitatawaliwa na mtu yeyote, itatawaliwa na Yesu peke yake. Na tutakuwa hatuna Amerika na Kenya wala Tanzania au Uganda, tutakuwa na nchi mpya na mbingu mpya. Maandiko yanatuambia hivi, ingawaje saa hii wafalme na watawala wa dunia hawaoni Yesu akitajwa na injili yake kuwa ni kitu, ila wanaenda day after another kuipinga hiyo injili isienee na isihubiriwe. Nataka niwaambie, the Bible is saying, inasema siku hiyo atakapofunuliwa mwana wa Mungu, wafalme watatamani milima iwafunike, watatamani milima iwaangukie, wataenda chini ya miamba ya mawe, aambie jiwe nifunike, maana kile kiko juu kinashuka, kinatisha kama umeme. Haleluya, haleluya. Siku ya kujirekebisha kwa watawala wa dunia na wafalme ni sasa. Ni sasa. You need to pardon yourself. Kakiti kako kametengenezwa na vyuma na mbao na mattress, my friend. Siku hiyo hutatamani kukakalia, utaona kama kana miba. Utatamani lile jina lako la kuitwa waziri wa kawi utajwe na mtu, hakuna mtu atajali mambo yako. Hakuna mtu atajali mambo yako. Endeleeni kutumika na shetani kwa sababu kusikia hamsikii. Mtayarishe dhiki kuu inakuja. Sisi Mungu wetu atatupa kuvumilia, lakini baada ya kuvumilia tutatoboa kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Hawaoni ni kitu bwana. Tangaza, tutangaze mkutano wa crusade, uniambie kama kutakuja madirector wangapi wa hapa. Hata director naona ni mtu mkubwa, kansela mwenyewe hafiki. Kansela mwenyewe hafiki kwa sababu anajisikia ni mkubwa kama amefika mbinguni. Ukiuliza ataniambia nini huyo? Sasa hiyo ana tumbo kubwa. Pressure zikipanda anaanza kutafuta mhubiri kama mimi kisirisiri. Pastor niombee, pressure inapanda ikishuka. Panda nayo na ushuke nayo. Wakati wakipatikana na magonjwa na magumu ndio wanakumbuka kuna Mungu. Wanaanza kutafuta wahubiri. Haleluya. Tuko pamoja. Kwa hivyo mambo yote yanatayarisha kusimama kwa ufalme wa shetani, lakini utasimama na utaanguka kwa mara moja.